Basi nafikiri iko mbele yangu inanyonya matiti. Leo asubuhi hawezi amuka, nalala hapa tu.
Anashindwa kuamka.
Inakuja na musha. Inaona njao iko na magonjwa. Ona vile mimi nafanya tumbo. Nafanya hivi kama nakohoa kidogo.
Acha tuangalie tuone ni shida gani. Hii ugonjwa imeanza lini?
Basi.
Imeanza lini hii ugonjwa? Imeanza siku gani hii ugonjwa?
Hii
Yeah.
Kulisa kunyonya. Hapana nyonya sana hata leo.
Okay. So hii condition ni inaitwa
kidogo tu.
Inaitwa calf white scars.
Yeye hakuna haraka haraka inanyonya.
So hii venye tutamfanyia
kidogo kabisa.
Tutamfanyia hiyo process inaitwa fluid therapy.
Kama nakohoa kidogo. Nyonya tumbo namna hii.
So tutampatia ORS. ORS pia iko kwa wanyama, alafu atakuwa sambamba na kuna dawa tutadunga tena. Alafu tuangalie angalia vile atakuwa anaendelea. Niweke bag chini, niweke bag pale.
Yako. O kijana yako.
Ila tu nitapatia. Hii atapewa baadaye. Good morning wadau wa JumyTV. Je, unajua kwamba nini viatu ya ng'ombe huwa inamea pia? Yaani hooves. Kama ya huyu ng'ombe ukiangalia hapa hivi. Hii hooves ime overgrow. So iki overgrow hivi ng'ombe atakuwa akitembea kilimp, mguu ni chungu na pia atakuwa anapata stress. Ukiangalia hata ya nyuma ile ime overgrow. So anatakana akatiwe hizi kucha ndio ng'ombe akuwe sawa. Hata aongeze mwili. Ukiona hii kukonda, hii mfupa inaonekana hapo ni juu ya hiyo stress ya kutembea. Pia kama ni ng'ombe mwenye unakama akiwa na hii shida huwa anakata maziwa juu ya stress. So huyu tutakuja kumkatia juu hatukuwa na kifaa cha kukata saizi, tutakuja kesho ndio ng'ombe endelee kuwa sambamba. Alafu huyu mwingine kwa the same same place, huyu ni ndama ambaye ametosha kupata ndume na alikuwa amepatwa na ndume akapatiwa infection. So kuna infection ako nayo, but huyu pia hiyo infection akipata dawa, huyu tutamtibu saizi na atakuwa sambamba. Sijui kama mwenyewe anataka kusema jambo ama nini. Tushamalizia, tumempea dawa, so ni kumonitor tu venye atazidi kuendelea. Acha tuelezee na mdau the owner 1 2 3 ndio huyo, acha tu atuelezee moja mbili. Aha.
Huyu ni ndama wangu na imefika wakati ya kupata dume, lakini ni kama amepata infection. Na wa emphasize wakulima wakati wana notice kitu kwa mifugo wao, wawe haraka kwa kurespond, wasi ignore, sababu unaweza ignore alafu ikuje ikakuletea shida. Na nashukuru JumyTV, nimewapigia simu na wamerespond haraka.
Wamekuja wakiwa wote.
Wote wote full force. Asante.
Chonjo. Okay, bye bye, cheers cheers.
Morning wadau.
Hapa nataka kuchanja warek against magonjwa ugonjwa hizi ma pulpy kidney, ugonjwa kama tetanus, ya magonjwa kadhaa ya hii seven strains. So hao ndio tunawachanja leo.
Huyu. Tunatumia this medicine hii kuchanja. Acha tuendelee moja kwa moja. Good mid morning, wadau of JumyTV. We thank God for the gift of life. Ukiangalia hapa ni mbuzi wamekuwa affected. Kuna hii outbreak ya disease inaitwa orf disease, ORF. So tunataka kuwa treat cause wawezi vaccinatiwa na hata kama vaccine kama haiko available Kenya, tunataka to treat kuwa cover na antibiotics so that we can prevent the secondary infection. Wakuwe chonjo cause ukiwacha hivyo wanaweza pata secondary infection na complicate maneno na utawalose. So hapa tutawashika, tumejaribu kushika lakini wamekuwa ngwelepe. Acha tuwapeleke boma ndio mambo ikuwe smooth eh. Twist, twist. Na huyu anaitwa Nyeflo. Nyeflo amesema in future he wants to be a veterinary doctor like his father. Okay, that aside. Wale mbuzi ndio wale wa orf ndio tunajaribu kuenda tuwashike, alafu tudunge dunge wenye wako affected. Nikizoom unaona hawa. Hawa ndio tunataka kuwashika. Yeah. Nyef, ningoje. Acha tuone kama atashika. Hawa wanakuwa wajanja sana. Ameshakamata. Acha tuende. So this is what I was saying. Unaona hiyo vile ina affect mdomo na ina affect mpaka ulimi ndani. Na tulisema hii ugonjwa ni zoonotic, yani inaweza affect, ina affect hata watu. So ukihandle unakuwa careful cause inaweza ku affect. Hii tu ni kuna dawa tumepaka, si blood, ni kuna dawa imepakwa hapo ya kumsaidia, and already ako na primary infection, so tunataka to prevent secondary infection isikuje complicate maneno. Ni kama umepewa kubeba gunia mahindi 90 kg, ukiongezewa another 90 kg ubebe 180 utalemewa. So yeye pia hatutaki alemewe na ugonjwa mwingine, ndio unaona tutamshughulikia. So, analia juu ako sawa. Tushampatia antibiotics cover, acha aendelee, aende poa. Acha tushike mwingine. Okay.
Three.
Hataki ku cooperate, inabidi tuwapeleke boma tu tushikia wenye wamebaki. Tuko na around wawili hivi wenye tunataka kuangalia. Two goats na one sheep. Yeah. Acha tudunge huyo kondoo pia ako na shida.
Ada kuku na tutos.
Okay. Tushamaliza, tumewaleta mpaka boma, tumemaliza. So we hope things will be good and bye bye for now. Treatment, huyo mkulima amesema anataka kunisurprise na kuku hapa hivi, eh? Kwenda kuchinja na nawaalika pia wana JumyTV mkuje tukule pamoja kuku. Yeah. Na ni kama amechagua huyo. Aha. Na amekamatwa. Kuku mzuri sana, kuku mzuri sana. Okay, acha tuongee baadaye. Bye bye. Okay, after hapo sisi ndio hawa kiguu na njia tunaelekea huko kwa kutibu ng'ombe boma fulani, ni neighbor tu. Hapo naona tuko kwa shamba, napita katikati ya shamba, kuna wenye wanalima, wanalima mdogo mdogo, alafu ukiona pia pale ni nyanya. Huyu anafunga nyanya. Ya, hizi ni nyanya. Acha tuendelee juu ni mbali, alafu nayo nayo. Tuharakishe. Hiyo bag ni mzito. Bag si mzito. Ukiona nadhani iko kitu but ni papers tu iko ndani. Papers si mzito bag.
Are almost there, we are almost. Na huku tu mambo ni shamba, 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 shamba. Unaona huko kwa mashamba, kila mtu anapambana na shamba. Ya, na mahali tunaenda ni huko. Almost, we are almost, almost. Pale ndo tunaenda. Nyef, umesikia njaa? Na hii bag ni mzito kweli? Iko sambamba? Bag tu ndio kubwa lakini hakuna kitu. So, unaona huku ni shamba, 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 shamba. Shamba, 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 shamba. Tumefika na tunapokelewa na dogi. Sijaona mtu hapa. Sijui kama ni huyu Njao ndio ako na shida ama ni mgani. Nadhani huyu ndio Njao. Nadhani huyu ndio Njao.
Okay.
Huyu ndio Njao, nimeambiwa kuna shida. Ako na running eyes, fever. Acha tumchukue temperature tuone shida yake. Okay. After thorough examination, we are suspecting that, we are suspecting, not confirmed, because confirmation you have to use some machines kama ya laboratory, but here I'm just dealing with the clinical signs and those venye signs zinajipresent. So kama huyu ana present signs za tick-borne diseases, so nimemshughulikia na ako sawa. Ndio tujapata wenyewe, acha tu nitampatia tu ripoti, alafu tutafanya follow up after 48 to 72 days. Peace, peace, bye. Wadau of JumyTV, tunaenda kuangalia ng'ombe fulani hapa. I'm suspecting ni case ya hardware disease. I'll not show you the, okay, I'll just show you the video while taking that cow video, but I'll not be communicating, so I'll just show you vile iko. So hao ndio tumekuja na hao kuangalia hiyo case ya hardware disease. Let us get started. Hapa kwa sternum imefura zaidi, ni kubwa. Imefura, inakaa kama inaitwa murungu ama nini? Ada.
Unajua? Mwingine
Na hiyo hardware disease ni hatari. Fanya hivi.
Chekororon saa ile maket mele chumbik kityo.
Good afternoon, wadau of JumyTV. We thank God for the gift of life. Unaona yule ng'ombe ule? Yule anaonekana hope. Ame nini, ame retain placenta. This is the third day, tunataka tumsaidie kumtolea hiyo placenta. Ya, wacha tuende pole pole. Wow. Wacha tuende tumshike. Shamshika sasa, wacha nilete tools za kazi. Wacha tulete tools. Tushachukua tools, ndio hiyo bag. Wacha tuelekee sasa. Tunavaa magwanda ya kazi sasa. Ukiona placenta imehang, kuja onyesha placenta imehang. Hizi Sasa aliabort. Ana placenta imehang kitu 3 days. Aliabort ndio ikatoka. Unaweza mulika. Na hii ni hatari sana ikikaa kwa ng'ombe, huwa ina affect uterus, inaleta infection ng'ombe. Inaweza maliza ng'ombe ama ifanye asiwahi zaa mara nyingine tena. Tushamaliza kumtolea na placenta yenye tumetoa ndio hiyo iko sawa. Bye bye. Unajua, hebu mshtue kidogo. Hii ni nini na hii ni tume identify shida yake ni heart water. Tume identify shida yake ni heart water. Tick-borne disease, so tutamdunga alafu tumonitor after 3 days hivi. In our previous videos tumeelezea signs za heart water, kwa hivyo unaweza visit hizo videos tumeziweka alafu ufuatilie hizo signs. Kwa hivyo tutamdunga alafu tutaendelea.
Sorry.
Tushamalizia, wacha tumfungue aende sasa. Funike tu akienda.